Mtazamaji wa Dr. Mandai TV, karibu katika sehemu pekee kupitia hapa Dr. Mandai TV. Unaweza kujifunza ama kupata tiba kwa mambo kadha wa kadha ambayo mtaalamu Mandai anaandaa masomo mahususi kwa ajili yako. Lengo kubwa ni kujifunza pamoja ama kujua vitu kwa kina. Hili ndilo tango, tunda lenye manufaa kwa afya yako. Magonjwa ya vidonda vya tumbo na saratani ni miongoni mwa magonjwa mengi yanayosababisha maumivu makali kwa binadamu na hivyo kumfanya ashindwe kushiriki kikamilifu shughuli za kumwongezea pato la familia au taifa. Vyanzo vya magonjwa mengi yakiwemo vidonda vya tumbo yanawapata wanajamii husababishwa na mlo ulioko kila siku. Kwa kuwekea mkazo swala hilo kwenye mada nyingi za mtaalamu Mandai, amekuwa akieleza jinsi gani ya kuepuka na hususan wa kufanya mambo ili uwe na afya nzuri leo, kesho na hata kesho kutwa kwa kula vyakula vya asili. Mtaalamu Mandai huwa anasema kwamba ni vyema jamii ya sasa igeukie vyakula vizuri na si vile vyakula vya nyama nyekundu, sukari nyingi ama kutia chumvi nyingi. Leo ameona azungumze faida mahususi za tango ambalo ni moja ya matunda yenye ladha baridi yanayostawi kwa wingi na wakulima maeneo ya mashambani na bustani, mjini na vijijini. Tatizo la vidonda vya tumbo linaweza kuwa kubwa iwapo mwathirika hatakuwa makini na ulaji wa vyakula hususani vyenye tindikali kama ndimu, limau, kachumbari, nanasi, maharage na dagaa. Hata hivyo, pamoja na kuwa makini na ulaji wa vyakula, iwapo una vidonda vya tumbo, kula tango ama matango kunafaa zaidi kukabiliana na maradhi hayo. Tango pamoja na mambo mengine husafisha utumbo mwembamba na kutibu. Linaondoa na kuzuia magonjwa ya ini, figo na koo. Kwa kawaida unapokula tango ni vema usilimenye maganda yake, licha ya kuwa wakati mwingine baadhi ya matango huwa machafu kidogo, lakini hufaa zaidi unapokula na maganda yake. Tatizo la vidonda vya tumbo lisipochukuliwa kwa umakini mkubwa inaweza kusababisha saratani ya utumbo ama ya koo. Ili kupata faida zitokanazo na tango, unaweza kutengeneza juisi ama kulitafuna. Lioshe vizuri kabla ya kula ama kutengeneza juisi. Manufaa mengine ya tango huweza kusababisha kuwa na hali nzuri, huondoa uchovu, pia linaondoa chunusi na kufanya uso wako uwe wenye mvuto. Lakini pia tango linaondoa majipu na kulainisha ngozi ngumu ambayo wakati mwingine huchanika yenyewe, huondoa baridi yabisi na kuvimba miguu, husuhulisha pia. Ikiwa mikono yako ni mikavu ama ina michubuko, paka ute wa tango baada ya kulimenya. Kama una tatizo lolote la kiafya, fika katika kituo chetu cha kutolea huduma kilichopo Ukonga Mongola Ndege. Tunamjali kila mgonjwa ambaye anakuja. Tunatibu kutumia tiba lishe. Pia unaweza kupiga simu namba 0745900600 ama kama unataka ufafanuzi wowote wa jambo unaweza kutumia barua pepe ya drmandaitz@gmail.com. Wote mnakaribishwa.